Kwamba Pasaka kwa ujumla sisi tunajua ni ukombozi, ndio hivyo? Bwana asifiwe sana. Imeanzia kule kwa wana wa Israeli walipokombolewa kule utumwani Misri. Bwana asifiwe sana. Na nikasema ukiona kuna ukombozi basi ujue kuna mtu kapigwa. Bwana asifiwe. Yaani wana wa Israeli hawakombolewa tu kwamba wenyewe wanafurahi wanakombolewa, lakini wa Misri ilikuwa ni misiba kwenye kila nyumba. Bwana asifiwe sana. Na nilianza kwa kuzungumzia ukombozi kupitia damu. Bwana asifiwe. Ukombozi kupitia nini? Damu. Tukasema kwamba tunapozungumzia Pasaka hatuwezi kutenganisha na nini? Na damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema kwenye Pasaka ya wana wa Israeli ni sadaka ya damu ambayo ilimwagika kwa ajili ya wana wa Israeli kutoka kule utumwani. Bwana asifiwe. Lakini nikagusia kitu kidogo, nikasema kwamba Mungu alishaandaa mpango wa ukombozi tangu ile siku ya kwanza ambapo Adam na Eva walitenda dhambi kwenye bustani ya Edeni. Bwana asifiwe sana. Na tukaona pale wakati wamekula lile tunda walijiona hawana nguo. Bwana asifiwe. Wakatafuta namna ya kujifunika ili wafute ile aibu yao. Lakini wao walijifunika na majani ile ya nini? Ya miti. Walijifunika na nini? Majani ya miti yale walijifunika. Bwana asifiwe sana. Mungu akawavalisha vazi. Bwana asifiwe. Akawafanyia ngozi ya nani? Ya mnyama. Sasa nikawauliza kitu kidogo tu. Je, hiyo ngozi ya mnyama Mungu aliokota? Manake kuna mnyama alikufa hapo mpaka ikapata nini? Ngozi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kweli Biblia haiandiki kwamba Mungu alichinja mwana-kondoo ikapatikana ngozi? Hapana. Ila kwa logic pia kabisa tunajua kwamba kama Mungu aliwafunika kwa ngozi, maana yake yupo aidha mwana-kondoo aliyechinjwa au mwanambuzi. Basi tuseme mnyama kwa ujumla. Bwana asifiwe sana. Aliona yale matawi aliyojifunika hayatoshi, ikabidi awafunike kwa nini? Kwa ngozi ya mnyama. Ule ulikuwa ni nini tu? Maana yake ule ulikuwa ni damu iliyokuwa inamwagika kwenye Agano la Kale, ilikuwa haiondoi kabisa dhambi, ilikuwa inafunika tu. Bwana asifiwe. Ilikuwa inafunika tu. Na ndio maana hata kwa wale pale bado walifunikwa ili kuficha tu aibu, sio kwamba waliondolewa. Bwana asifiwe sana. Wakati huo Mungu alikuwa anaandaa ukombozi kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sisi leo, siku ya leo tunasherehekea Pasaka. Hatusherehekei kama wana wa Israeli kwamba wameondolewa utumwani. Ni kweli waliondolewa utumwani kwa damu ya mbuzi. Waibrania anasema kama damu ya mbuzi ya kondoo ilifanya vile, si damu ya Yesu? Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu nini? Ni zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa damu ya Yesu maana yake ni zaidi ya kondoo, ni zaidi ya mbuzi, ni zaidi ya damu ya wanyama, ni zaidi ya wale ndege ambao walitolewa kule Agano la Kale. Sisi tuko kwenye Agano Jipya ambalo Waibrania anasema ni agano lililokuwa bora kuliko lile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi tuko kwenye agano ambalo ni Mungu mwenyewe aliamua kumtoa mwanaye wa pekee. Bwana asifiwe sana, asiyekuwa na dhambi, aliyezaliwa bila baba, maana yake hana DNA za binadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ana DNA za kimungu na aliishi miaka 33 duniani akiwa hana dhambi. Bwana asifiwe. Maana yake sisi tumetoka na tumekombolewa kwa damu isiyokuwa na doa lolote lile. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumekombolewa kwa damu isiyokuwa na doa lolote lile. Maana yake hatujafunikwa. Sisi tumekombolewa kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunaposherehekea Pasaka, tunasherehekea ukombozi wa kweli kwamba Pasaka wetu Yesu Kristo mwenyewe alichinjwa. Bwana asifiwe sana. Akamwaga damu pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuishia kufa tu, alifufuka. Na leo Yesu amefanyeje? Amefufuka. Bwana asifiwe sana. Amefanyeje? Amefufuka. Amefufuka kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Tuliongelea kwa habari ya umuhimu wa damu. Nikasema damu ya Yesu ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu sisi tuliookoka. Bwana asifiwe sana. Usipokuwa na damu ya Yesu, usipojua kuitumia damu ya Yesu, maana yake unaweza kuwa umeokoka hivyo hivyo, lakini bado ukaendelea kuteswa na mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka hivyo hivyo ukateswa na magonjwa. Unaweza kuwa umeokoka hivyo hivyo ukateswa na hali ngumu ya uchumi.
Unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukaendelea kulogwa kwa sababu hujui kuitumia damu ya Yesu vizuri. Nikatoa mfano kwamba kumiliki silaha ni tofauti kabisa na kujua kuitumia silaha. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na bastola imekaa ndani, kama hujui kuitumia ni kazi bure, ukaibiwa vile vile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunayo silaha ya damu ya Yesu. Tangu tulipookoka Yesu aliingia ndani yetu na aliingia ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaye Yesu ndani yako, ni wakati wa kumtumia. Na unapomtumia Yesu hutaki kumtumia kumwekea mipaka. Yesu hana mipaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba kwenye hela unamuomba Yesu, lakini kwenye ugonjwa wa kansa unasema hii haiwezekani, naenda wapi? Kwa mganga kienyeji. Hapana. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi kwamba unapopata kitu fulani akija mchawi ndio unatumia jina la Yesu kumkemea, lakini ukikosa hali mbaya ya uchumi bado unaenda kupata usaidizi. Bwana asifiwe. Tumia damu ya Yesu, na ukiamini Yesu yupo, anaweza yote. Moja ya sifa ya Mungu, anaweza yote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nikasema kwa sababu Mungu sifa yake anaweza yote, maana yake Mungu huwezi kumpangia. Bwana asifiwe. Anaweza akakitumia chochote kile kufanya jambo lolote lile, kwa sababu yeye ni nani? Mungu, na huwezi kumuuliza maswali. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu ya mambo ni marefu, naomba tu leo nikisema nifuate mpangilio hapa tutachelewa. Bwana asifiwe sana. Nikitaka kufuata mpangilio nitachelewa. Sasa ngoja tu niharibu mpangilio. Naamini Mungu atakuhudumia. Andika njia ya unyenyekevu kutoka msalaba hadi utukufu. Njia ya unyenyekevu kutoka msalaba hadi utukufu. Njia ya unyenyekevu kutoka msalaba hadi utukufu. Maandiko makuu itakuwa ni Yohana 20, Injili ya Yohana 20, Injili ya Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Pale inaelezea kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Injili ya Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Na andiko la pili itakuwa ni Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Petro wa kwanza mstari wa 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Hayo ni maandiko yetu makuu, lakini tutakuwa na maandiko mengi, lakini hayo ni maandiko makuu. Bwana asifiwe sana. Njia ya unyenyekevu kutoka msalaba hadi utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yohana, Injili ya Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka 18, tunaona pale, tunaona ufufuo wa Yesu. Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Bwana asifiwe sana. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala. Mstari wa 7. Na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa mbali, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao akamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui alipomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akizani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu sana, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umetupa leo, ikiwa ni siku ambayo tunakumbuka kufa, lakini kikubwa zaidi kufufuka kwako. Yesu, wewe ni Baba yetu na ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa kufufuka kwako, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye nguvu. Yako mambo mengi kwenye maisha yetu yamefufuka sasa. Mungu mtakatifu, tuko mbele zako mchana huu wa leo, tunatamani Mungu mwenye nguvu useme na maisha yetu. Yale uliyokusudia Mungu tuyapate mchana huu wa leo, Mungu tukiyapate kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba na kushukuru, amina. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasoma injili hii fupi ambayo inaelezea ufufuo. Bwana asifiwe. Unajua leo ni Pasaka, usiposomeana maandiko kama haya watu wanaweza kasahau. Na inabidi tufanye kwa ukumbusho. Bwana asifiwe. Kwa Pasaka tunategemea mambo kama haya. Na ndio maana Krismasi tunategemea habari za kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Yaani ni kawaida kabisa. Bwana asifiwe. Dunia sasa hizi imeharibika. Utumishi wa Mungu, mambo ya userious kuhusu sikukuu za kikanisa yameshaanza kuondoka taratibu. Kwa hiyo tusiposomeana maandiko haya, mtu atachukulia kawaida tu, atatoka hapa ataenda kufanya mambo yake. Basi anajua Jumapili ya kawaida. Kila ni Pasaka ya utumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba siku leo ndio Yesu anatukomboa tu, hapana. Ashatukomboa tayari. Bwana asifiwe sana. Ashatukomboa tayari. Bwana asifiwe. Lakini tunakumbushana kwamba umekombolewa. Bwana asifiwe. Umekombolewa kwa msalaba. Bwana asifiwe sana. Kuna kipande hapa hivi nikifundishe ni kwa nini kwamba sababu nne kwa nini Yesu ilimlazimu afe kwa njia ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni kipande hivi nikifundishe, lakini naona Mungu hajaniruhusu nifanye, siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tutajielekeza sana njia ya unyenyekevu kutoka msalaba hadi wapi? Utukufu. Petro wa kwanza 5:6-7. Waraka wa kwanza wa Petro 5:6-7, Biblia inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Huu ni waraka ambao Petro anauandika. Bwana asifiwe. Ukiangalia tafsiri nyingi za theolojia nasema huu ni waraka ambao uliandikwa kwenye ile karne ya 63 baada ya kufa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu mwaka wa 63 pale, kati ya mwaka wa 63 mpaka 67 hapo katikati hapo ndipo Petro aliandika waraka wa kwanza Petro na waraka wa pili. Bwana asifiwe. Wakati anaandika huu waraka ilibidi nifuatilie kidogo. Unajua kuna baadhi ya mistari ukisoma ili upate picha kamili, msome vizuri yule aliyeandika alikuwa katika mazingira gani, alikuwa anaandikia kina nani, na alikuwa anawaandikia alikuwa katika mazingira yapi.
Ndipo utapata picha. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati nasoma huu mstari wa basi nyenyekeeni chini ya mkono wa hodari, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Nikagundua kwamba wakati anaandika Petro huu waraka ulikuwa ni wakati ambao alikuwa anaandikia makanisa madogo ambayo yalikuwa kule Asia ndogo. Bwana asifiwe sana. Na wakati anaandika huu waraka alikuwa anawaandikia Wakristo kule ambapo alikuwa anapitia mateso makubwa. Bwana asifiwe sana. Alikuwepo mfalme mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Nero ambaye alikuwa chini ya ufalme wa Warumi. Bwana asifiwe. Wakati ule alitesa sana kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo waliokuwa katika mazingira yale walikuwa wanapitia mateso makubwa sana kwa ajili ya nini? Ya imani. Wakati huo Petro akaamua kuandika huu waraka kwa ajili ya kuwatia moyo. Bwana asifiwe sana, kuwainua katika mazingira wanayopitia. Bwana asifiwe. Ndipo Petro anaandika huu waraka kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tazama, unapitia katika mazingira magumu huko kwenye ufalme ambao unawatesa, ufalme wa Kirumi unawatesa sana kwa ajili ya imani. Walikuwa wanateswa kwa ajili ya imani waliokuwa nayo. Petro anaandika waraka kwa ajili ya kuwatia moyo, anakuambia wanyenyekee chini ya mkono wa Bwana uliokuwa hodari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nikagundua kwamba kunyenyekea alikuwa anamaanisha Petro sio kutia huruma. Sio kwamba tieni huruma, hapana. Kutia huruma na kunyenyekea ni vitu viwili tofauti. Unaweza kawa unatia huruma mtumishi wa Mungu, sio unanyenyekea. Bwana asifiwe. Kutia huruma sio kufanyeje? Sio kunyenyekea. Hapo unatia huruma. Kunyenyekea ndio kutia huruma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana, sio tieni huruma, hapana. Kutia huruma tofauti na kunyenyekea. Mnyenyekevu sio yule ambaye haongei. Bwana asifiwe sana. Kwa kunyenyekea sio kuwa mkimya. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna namna fulani za element unaweza mnyenyekevu kama ana ukimya fulani, lakini sio kuwa mkimya ndio kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Sijui mimi ndo nilivyo hivi hivi. Yaani nafundishaga alafu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ni wa kimya lakini wana matukio, akikupiga tukio. Akikupiga tukio moja tu utakubali. Huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu sio ukimya. Ukimya ni ukimya, unyenyekevu ni unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kutia huruma ni kutia huruma na kunyenyekea ni kunyenyekea. Bwana asifiwe. Sio kwamba tangu asubuhi mpaka jioni umetumishi wa Mungu natia huruma, hata kuvaa nguo vizuri yaoga unyenyekea. Hapana. Unyenyekevu ni unyenyekevu na uchafu ni uchafu. Bwana asifiwe sana. Petro anawaambia nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nikajiuliza unyenyekevu ni nini? Bwana asifiwe sana. Nikajiuliza unyenyekevu ni nini? Nikasoma kwenye Wafilipi 2 Wafilipi 2 mstari 6 mpaka 8 nasemaje? Filipi 2:6 mpaka 8. Biblia inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Sasa unaona unyenyekevu ulivyo. Unyenyekevu ni kwamba sio kwamba wewe wanakuonea kwa sababu huna nguvu. Nguvu unazo, watu wanakuonea, lakini kwa sababu una unyenyekevu ndani mwako huwajibu kwa kuwapiga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani sio kwamba huna hela, hela unazo, Na uwezo wa kufanya chochote una uwezo wa kufanya, lakini kwa sababu unyenyekevu ndani mwako hufanyi ujionyeshe una hela. Hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa hapo anasema kwamba anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani Yesu alikuwa ni Mungu kabisa. Ndio tunajua kabisa hilo kwamba Yesu ni Mungu. Na alikuwa ni Mungu Bwana sana. Na alikuwa na uwezo wa kufanya lolote lile, si ndio hivyo? Ijumaa nikasema wakati wanaenda kumkamata Yesu, kuna Petro alimpiga mtu mmoja pale sikio, akamkata sikio pale. Bwana asifiwe. Nikasema na Biblia imeandika hivyo kwamba Yesu akamponya sikio lake, halafu akamkamata, akaondoka naye. Haimaanishi kwamba Yesu alikuwa hana uwezo wa kufanya chochote pale. Alikuwa na uwezo wa kufanya. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu aliamua kunyenyekea, na saa yake ilikuwa ishafika, aliponya kwanza, alafu wakamkamata wakaondoka naye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Petro anaposema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, anataka kwetu tujifanyeje? Tunyenyekee. Bwana asifiwe sana. Tunatolea mfano wa Yesu. Leo hii tunakumbuka kifo na kufufuka kwa Yesu. Pasaka Yesu amefufuka. Bwana asifiwe sana. Kufufuka kwa Yesu kusingetokea kama Yesu asingenyenyekea. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu sana, ndio maana alikubali kukamatwa, alikubali kuteswa, alikubali kutemewa mate, alikubali kusemwa neno maneno mabaya, alikubali kuteswa kwenye msalaba. Adhabu ya msalaba ilikuwa ni aibu tosha. Bwana asifiwe sana. Adhabu ya kuhukumiwa msalabani ilikuwa ni aibu tosha. Hakuna aibu nyingine ambayo ingetendeka ikaonekana ni kubwa kuliko ile adhabu. Kitendo cha kukubali kuhukumiwa kupitia msalaba ilikuwa ni aibu tosha. Yote yale aliyachukua kwa sababu kwanza alifanyeje? Alinyenyekea. Na ndio maana akamtendea yale. Na kusudi kubwa ili apate kukufanya wewe usifanyeje, usiaibike tena. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana akaamua kuchukua ile nini? Ile aibu pale msalabani. Bwana asifiwe. Maana yake Yesu alikubali kupigwa ili wewe usifanyeje? Usipigwe. Bwana asifiwe. Isaya anaandika hivyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu alikubali kutemewa mate ili wewe usitemee mate tena. Bwana asifiwe sana. Yesu alikubali kusulubiwa ili wewe usisulubiwe tena. Watumishi wa Mungu, tupo kwenye dunia ambayo tunasulubiwa na mambo mengi. Uchumi unakusulubu, afya mbaya inakusulubu, familia inakusulubu, maisha yanakusulubu. Duniani pamekuwa sio mahali pa furaha tena, lakini haya yote Yesu alishachukua. Bwana asifiwe sana, ili wewe usisulubiwe, wewe upate mara mia duniani mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu alifanyeje? Alinyenyekea. Kama Yesu asingeamua kunyenyekea, maana yake leo hii tusingekuwa tunashirikia Pasaka. Bwana asifiwe. Tusingekuwa tunashirikia nini? Pasaka. Maana yake lile pazia la hekalu lisingekuwa limefanyeje? Limekatika. Leo tungekuwa na uhuru wa kuja kanisani hapa. Bwana asifiwe sana. Tukamwimbia Yesu kwa furaha zote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya unyenyekevu wa Yesu, kwa sababu Yesu alinyenyekea, akaenda mpaka msalabani, akakubali kufa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo tunasherehekea Pasaka. Bahati nzuri ni kwamba Yesu alifanyeje? Amefufuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Maana yake alipokuwa anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana uliokuwa hodari, ili awainue kwa wakati wake. Unyenyekevu huwa unaleta kufanyeje? Kuinuliwa. Yesu alinyenyekea akafa. Shetani kwa wakati ule alijua ashamaliza kazi, lakini siku ya tatu Yesu amefanyeje? Amefufuka, ameinuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa kufufuka kwake, maana yake shetani akapokonywa ile mamlaka, hana nguvu tena juu yetu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo ukiwa umemvaa Yesu unaweza kumwambia shetani toka, akatoka. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu asingekuwa msalabani asingefufuka. Basi tuseme angekufa tu, asingefufuka. Asingefufuka. Hata hii nguvu ya kusema tusingekuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tofauti na binadamu wengine walioishi duniani, binadamu wote walikufa.
Hawakufufuka. Yesu peke yake alikufa akafanyeje? Akafufuka. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Yesu ni binadamu 100% na ni Mungu 100%. Na hapa tumesema kwamba ni Mungu wangu na ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwenye Yohana pale nilipotangulia kusoma. Bwana asifiwe. Nilisoma kwenye Yohana hapa. Kwenye Yohana 20 hapa. Akasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zako kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kukubali mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unyenyekevu ni kukubali mapenzi ya Mungu. Ni kukubali mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake tunao mfano wa Yesu mwenyewe kwenye ile Mathayo 26:39. Mathayo 26:39 alipokuwa anataka kukikataa kile kikombe, lakini akasema mapenzi yake afanyeje? Yatimizwe. Mathayo 26:39 inasema, Mathayo 26:39 Biblia inasema, akaendelea mbele kidogo, akaangua kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Huu ni unyenyekevu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Huu ni unyenyekevu mkubwa sana wa kutaka mapenzi ya Mungu yatimizwe, si kama utakavyo wewe, bali atakavyo nani? Mungu. Watumishi wa Mungu, maisha tunayoishi sasa hivi ni maisha ambayo inahitaji unyenyekevu sana kwa Mungu, kwa sababu yako mambo Mungu anasema na wewe, yaani mwili wako unakataa kabisa. Bwana asifiwe sana. Hali halisi inakataa kabisa, mazingira yanakataa, lakini utasema Mungu, mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe kwa ajili ya kazi yako. Huu ndio unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Huangalii matakwa yako mwenyewe. Ni kweli mwili unakataa, ni kweli maisha yanakataa, ni kweli mazingira yanakataa, lakini kwa sababu Mungu kasema, utasema mapenzi yako yafanyeje? Yatimizwe. Ukikubali kusema mapenzi yako Mungu yatimizwe, ni kweli utamruhusu Mungu aingilie kati maishani mwako, na kweli mapenzi ya Mungu yanatimia, na atatimia katika mazingira ambayo hukukusudia, na yakishatimia watu wengine wataishi umeaibika, wataishi umeanguka, lakini kumbe huko utukufu Mungu anakutengenezea. Utakapokuja kuibuka, utaibuka katika utukufu mkubwa na ushindi mkubwa kama Yesu alipofufuka, na wewe utaibuka na watasema imekuwaje. Bwana asifiwe sana. Ila tu ni utakapotaka kukubali kufanyeje, kusema mapenzi yako yafanyeje, yatimizwe. Utakapokubali kufanyeje, kunyenyekea. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Bwana asifiwe sana. Kuinuliwa, ili uitwe umeinuliwa lazima ule uwe ushaanguka. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hiyo process ya kuanguka hiyo ndio inahitaji kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wanasema mtumishi wa Mungu ameinuliwa, maana yake automatically ulikuwa chini. Bwana asifiwe sana. Yaani ulikuwa chini tu, ndio maana umeifanyeje? Umeinuliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa huwezi kuinuliwa ili awainue kwa wakati wake, lakini sharti moja lazima ufanyeje? Unyenyekee. Tujifunze kunyenyekea. Moja ya mtu mnyenyekevu ni mtu anayekubali mapenzi ya Mungu yafanyeje? Yatimizwe, hata kama mazingira yanakataa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwenye maisha yako acha mipango yako inayopingana na Mungu. Kwenye unyenyekevu wako kukubali mapenzi ya Mungu pia ni kuacha mipango yako inayopingana na Mungu. Una mipango ambayo unayo, lakini mipango iko kinyume na Mungu. Ukikubali kuiacha mipango yako inayopingana na Mungu, maana yake umefanyeje? Umenyenyekea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukikubali kuiacha mipango ambayo inapingana na Mungu, mipango uliyokuwa nayo ambayo iko kinyume na Mungu, ukubali kuiacha, ndiyo unyenyekevu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana eh? Bila shaka siongei peke yangu. Amina. Maana yake kukubali mapenzi ya Mungu ni kukubali uongozi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akuongoze hata kama huoni mwisho wake.
Bwana asifiwe sana. Yapo mambo Mungu anaweza akasema na wewe kiukweli mbele huoni kabisa njia. Ni kama alivyoambiwa Ibrahim atoke aende kwenye nchi nyingine ambayo haijui. Bwana asifiwe sana. Ila atoke pale alipokuwepo. Anapoenda hakujui, ila kwa sababu tu alikubali kuitii sauti ya Mungu. Maana yake pia Ibrahim pia alionyesha unyenyekevu. Unyenyekevu. Yako maelekezo Mungu anaweza akayatoa kwako usielewe kwa akili ya kawaida, usielewe mwisho wake ni nini, kipi kinatokea, wewe tii tu. Bwana asifiwe sana. Nyenyekea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu namba 2 unaendana na kutii. Unyenyekevu namba 2 hapa unaendana na kufanyeje? Na kutii. Unyenyekevu unaendana na kutii. Huwezi kuitwa mnyenyekevu kama una kiburi, kama huna utii. Bwana asifiwe sana. Nimesema kuna wakati Mungu anakuambia ufanye jambo fulani, hilo jambo unaona kabisa kwa mazingira ya kawaida haliwezekani, yaani wewe mwenyewe tu haliwezekani, lakini pia inapingana na matakwa yako. Ukitii kulifanya, maana utakapolifanya maana yake umetii, si ndio hivyo? Maana yake umefanyeje? Umenyenyekea. Na ndio maana tunakwambia Yesu alitii hadi mauti. Maana yake kitendo cha kukubali kuchukuliwa kwenda kuteswa, maana yake alitii. Bwana asifiwe sana. Alifanyeje? Alitii. Alikuwa ana uwezo wa kuwafanya chochote, wa kuwapiga upofu wale wote waliokuja kumchukua pale. Alikuwa na uwezo kabisa huo. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na uwezo wa kuwapiga upofu. Kama aliweza kumponya mtu aliyekata sikio, upofu sikio kidogo tu pale basi. Alikuwa na uwezo wa kuwapiga upofu, lakini alitii, akajikamatisha. Kwa Kiswahili wakamkamata. Tunakumbuka kuna mahali akiwa hekaluni, akiwa na alichukua kitabu cha nabii Isaya akahubiri pale, akafunua kwenye kitabu cha Isaya pale akasoma. Alafu mwishoni akasema haya maandiko yametimizwa leo. Watu Wayahudi pale akaanza kumzomea zomea, ikatokea vurugu, akamtoa nje. Biblia inasema wakataka kumtupa kwenye kina, alikuwa kama kimlima fulani, akataka kumtupa, lakini Biblia inasema akatoka katikati yao. Kama siku ile aliweza kutoka katikati yao, yaani aliweza kumtoa hekaluni akatoa mpaka nje, wakataka kumtupa, lakini akatoka katikati yao akaondoka. Ye siku mpaka akapata hata muda wa kumponya mtu sikio. Ilikuwa inawezekana kabisa, lakini kwa sababu alinyenyekea akaamua kutii ili akipitie hicho kikombe, ili ile aibu ambayo ilibidi uitwike wewe, ambayo kwa zamani hizo ilikuwa inafunikwa kwa damu ya mbuzi, ya kondoo, ya wanyama, isifunikwe tena, iondolewe kabisa. Bwana asifiwe sana. Asingetii, maana yake leo hii tusingekuwa tunasherehekea Pasaka, tusingekuwa tumekombolewa. Bado tungekuwa tunaishi kwenye zile zama zile za kuchinja kondoo, kuchinja ndama, kuchinja wanyama, kutoa sadaka za kuteketezwa. Lakini Yesu alitii, alinyenyekea. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu unaendana na kufanyeje? Na kutii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kutii hata kulipa gharama ya nini? Ya mauti. Yesu alitii hadi mauti, na sio tu mauti ya kawaida, ilikuwa ni mauti ya nini? Ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Tukumbuke kuna mauti, lakini kumbuke ilikuwa ni mauti ya nini? Ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Mauti ambayo kwenye msalaba kule hakufungwa kamba, alipigiliwa misumari. Bwana asifiwe sana. Mauti ambayo kwenye msalaba pale alipigwa mpaka mkuki. Bwana asifiwe. Mauti ambayo alipigwa mijeledi. Mauti ambayo alinyweshwa, Biblia inasema sifongo. Biblia ya Kiswahili inasema nyongo. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya tafsiri nyingine inasema nyongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Alitii. Alifanyeje? Sisi ni wanyenyekevu, tunatia huruma tu, tunatii. Ni wanyenyekevu au ni watia huruma? Maana unaweza kwa sababu unyenyekevu kumbe unatia huruma. Mtu akikuona huko inatembea hivi, lakini matukio uliyokuwa nayo, yule mtu anayemshika mikono hivi anaangalia chini kupiga tukio moja. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Je, utii wetu unaishia wapi? Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tunajiita ni watii, lakini utii wetu una mipaka. Kuna jambo tunatii, kuna jambo hatulitii. Huu sio unyenyekevu. Tunatii kwenye yale ambayo yanatupa faida, lakini kwenye yale ambayo tunaona kabisa hatuna faida nayo ya kimwili hatutii. Huo sio unyenyekevu. Kutii tunapokuongelea hapa ni hata kwenye yale mambo ambayo nahisi kabisa kwenye hili mimi sina faida yoyote kubwa ambayo naipata, sioni kwa sasa, lakini natii kwa sababu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninapoongelea utii simaanishi utii kila jambo. Tuko kanisani tunaongelea masuala ya kimungu. Bwana asifiwe sana. Tupo kanisani tunaongelea masuala nini? Ya kimungu. Sio utii mpaka kwenye dhambi, hapana. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye muktadha wa kanisani, kwa hiyo tunaongelea, tunaposema kutii, maana yake ulitii neno la nini? La Mungu. Na yote ambayo Mungu anafanyeje? Anayasema. Na Mungu huwa hasemi yeye mwenyewe, huwa anatumia watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitengeneze mazingira hapa. Sio nikasema utii mkatafsiri vibaya kwamba tuliambiwa kutii ndio unyenyekevu. Hapana. Tuko kanisani kutii neno la nini? La Mungu. Na Mungu anatumia watu, watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamewaweka. Tunyenyekewe, wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kunyenyekea ni kutojiona bora. Kunyenyekea ni kutojiona wewe nini bora. Bwana asifiwe. Kunyenyekea ni kutojiona bora. Ni kutojiona wewe bora. Maana yake ni kushuka chini. Ni kutojiona bora. Maana yake ni kushuka chini. Wafilipi 2:3 anasema, Wafilipi 2:3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Wafilipi 2:3 anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Hapa sasa ndipo kuonesha nini? Unyenyekevu. Unapomhesabu mwenzako ni bora kuliko wewe, na yeye anakuhesabu wewe ni bora kuliko yeye, hapo ndipo njia kuonyesha nini? Unyenyekevu. Kuto kufanya mambo kwa mashindano, sio kwa sababu fulani amefanya mimi nifanye ili nionekane. Hapana. Bwana asifiwe sana. Huo sio unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kutojiona wewe bora, ni kushuka chini. Hata kama mazingira yanakuruhusu wewe uko juu, haimaanishi kwamba ujuu wako utaondoka. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kujishusha maana yake una uwezo wa kuact kama ulivyo, lakini kwa sababu unyenyekevu ndani mwako unashuka chini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mfano wetu ni Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa ni mwanadamu 100% na alikuwa ni Mungu 100%. Kwa uungu aliokuwa nao angeamua asiteswe, asingeteswa. Lakini kwa sababu aliamua kunyenyekea, akatii, akateswa, akafa msalabani. Bwana asifiwe sana. Na sisi kwa sababu tumeokoka, mfano wetu ni nani? Yesu. Tunyenyekee. Hata katika mazingira ambayo tunajiona tuna uwezo, tunaweza tukainuka tukafanya lolote, lakini tunyenyekee, tushuke kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya Bwana. Kunyenyekea ni kumtegemea Mungu kikamilifu. Ni kumtegemea Mungu kikamilifu. Tuliposoma waraka wa Petro pale 5, tumesoma 6 na 7, mstari wa 7 pale anasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Bwana asifiwe sana. Point hapa ni kumtegemea Mungu kinini? Kikamilifu. Petro anasema nyenyekeeni basi, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Sasa hii point hapa ya ni kumtegemea Mungu kikamilifu Ni kumtwika yeye fadhaa zetu zote. Kutochagua fadhaa kumtwika Bwana. Bwana asifiwe sana. Fadhaa zetu zote kumtwika nani? Bwana. Yaani sisi sasa hivi yako mambo tumefanya ni ya Bwana, Mungu ndo anaweza kafanya, mengine sio ya Bwana. Huo sio unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Unyenyekevu ni kumtwika Bwana fadhaa zetu zote, mambo yetu yote. Bwana asifiwe sana. Hata kama unahisi unaweza kujipigania, lakini kusema mimi siwezi, Bwana kupigania. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ufanyeje? Ndio unyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Ni kuacha kubeba mizigo peke yako. Acha kubeba mizigo peke yako uliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Tunayo mizigo mingi ambayo inatutesa tunapokuruka nayo, tunahangaika nayo. Unyenyekevu ni kumtwika hata hiyo mizigo uliyokuwa nayo. Mizigo yako yote. Usimchagulie Bwana mizigo ya kumtwisha. Bwana asifiwe. Hata ile ambayo unahisi inahitaji wanasheria, mtwike Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna mizigo tunawapa wanasheria, mizigo mingine tunapelekea Bwana. Kwa sema hili ila mwanasheria mzuri, nimtafute mwanasheria mzuri. Huo sio unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Simaanishi usitumie wanasheria. Kwa sababu mhubiri wa leo kakataza kutumia wanasheria. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo sitakataza kutowatumia madaktari. Bwana asifiwe sana. Tukihubiri hivi haimaanishi kwamba tusiwatumie madaktari, tusiwatumie wanasheria, tusitumie wataalamu tuliokuwa nao. Lakini unyenyekevu wa kwanza kabla ya madaktari, kabla ya wanasheria, anza na Mungu. Bwana asifiwe sana. Anza na nani? Na Mungu. Anza na nani? Usipoanza na Mungu, hata ukienda kwa wanasheria mzuri kiasi gani, bado utaanguka tu. Mungu ndio anafanya wanasheria wazuri, akawapa maneno ya kusema ili haki itendeke. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya kazi kwa principle, yani kwa kanuni. Moja ya kanuni anatumia nani? Watu hao hao, sio hivyo? Haimaanishi kwamba ukienda kwa daktari ukapona ugonjwa wako, kwa sio Mungu hajahusika pale. Hapana, Mungu amehusika, lakini kupitia nani? Kupitia daktari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haimaanishi kama unaenda hospitalini basi useme hapana, naenda kushukuru daktari kwa kuniponya. Daktari yeye amefanya utaalamu wake, lakini aliyeponya ni nani? Na ndio maana kuna watu waliingia pale kwa daktari wakafa, wewe ukapona. Kama ni daktari anaponya, kwa nini yule alikufa? Bwana asifiwe. Tunapata logic hapo. Kama daktari ndio anayeponya, kwa nini kuna mwingine aliingia hospitali akafa na ugonjwa ule ule? Bwana asifiwe sana. Kama chombo chako ni kizuri sana ndio maana upate ajali, kwa nini wengine wamepata ajali, wewe umepanda chombo kile kile kila siku la kutumia upate ajali? Sio kwamba kwa sababu dereva ni mzuri sana unamshukuru dereva, alisoma chuo kizuri cha NIT cha usafirishaji. Hapana. Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Ndiko kumtwisha Mungu fadhaa zetu zote. Kumtwisha Mungu fadhaa zetu zote haimaanishi tusitumie wataalamu tuliokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake sio akatokea mafundisho potofu hapa, tumekatazwa tusiende hospitalini, tumekatazwa maana yake hakuna hata haja ya kusomesha watoto wetu. Unasomesha wakafanya kazi gani? Wakamtibu nani wakati wewe hutaki kutibiwa? Unasomesha watoto wakawa daktari, wakawe wa sheria, wakasoma sheria za haki ya nani? Kesi za nani hata wewe hutaki wa sheria? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Tumtwike Bwana fadhaa zetu zote. Fadhaa zetu hata zile ambazo tunahisi zinahitaji madaktari bingwa, tumtwishe yeye. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Anajishughulisha sana. Hajishughulishi tu, anajishughulisha sana na mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Anajishughulisha sana na mambo yako. Yale mambo ambayo unahisi ni magumu, Mungu anajishughulisha sana na mambo hayo. Mtwishe. Tena amekupa kazi tu, wewe mtwishe. Biblia inasema Mzigo wake ni nini? Ni mwepesi. Nira yake ni nini? Ni laini. Kwa Mungu hakuna mizigo mizito kwa Mungu. Hiyo ni mizigo kwako, lakini kwa Mungu sio mizigo. Bwana sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu pia ni kumtwisha Mungu fadhaa zetu zote. Huu ni unyenyekevu. Kwa nini tunasema ni unyenyekevu? Kwa sababu unasema mimi siwezi, ila Mungu unakubali kushuka ili Mungu afanyeje? Ainuliwe. Utakapoinuliwa, ukubali wewe kuinuka, kuinuliwa, utakapokubali wewe uinuliwe, utaanguka na utavunjika. Bwana asifiwe sana. Kushuka chini, kumruhusu Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, huo ndio unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tunaelewa watumishi wa Mungu? Tumeelewana watumishi wa Mungu? Tumeelewana eh? Kwa hiyo acha kubeba mizigo yako peke yako, mpelekee Mungu. Jifunze kumtwika Mungu shida zako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wafilipi 2:9 mpaka 11 anasemaje? Filipi 2:9 mpaka 11.
Kwa hiyo tena alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kule kunyenyekea tu Mungu akakubali kutii mpaka mauti ya msalaba, Yesu akakirimiwa jina lililo kuu kuliko majina yote. Bwana asifiwe sana. Ili kila goti lipigwe kwa huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alifanyeje? Alinyenyekea akatii. Unyenyekevu huwa unazaa kufanyeje? Kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Yesu alikirimiwa jina lilokuwa kuu kuliko majina yote. Hata leo tunahitaji jina la Yesu. Tunaponya magonjwa kupitia jina la Yesu. Hatuponyi magonjwa kupitia jina la mchungaji, jina la mzee wa kanisa, jina la nabii, la mtume. Hapana. Tunaponya magonjwa kwa jina la nani? La Yesu. Jina la Yesu limekirimiwa kwa sababu alikubali kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa kunyenyekea kule, kufa msalabani, kuteswa, kuzikwa, akafufuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akainuliwa juu. Bwana asifiwe sana. Akakirimiwa jina lililokuwa kuu kuliko majina yote, na kila mwenye pumzi likitajwa hili jina anajua limetajwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alifanyeje? Alinyenyekea. Alifanyeje? Alinyenyekea. Maana yake kunyenyekea huwa kunaleta kufanyeje? Kuinuliwa. Watumishi wa Mungu, tujifunze kunyenyekea. Mungu atatuinua. Bwana asifiwe. Tujifunze kunyenyekea. Mungu atafanyeje? Atatuinua. Nimeelezea hizi maana zote hizi za unyenyekevu. Fuata hivi. Bwana asifiwe sana. Jifunze kufanyeje? Kunyenyekea. Mtwike Mungu fadhaa zako zote. Kubali kushuka, kubali kutii, kubali kusikiza sauti ya Mungu, maagizo ya Mungu, hata kama inakuumiza, hata kama uelewi kwa akili ya kawaida hujui, lakini tii tu, sikiliza tu, fanya. Mungu atakuinua. Kama kuinuliwa kunakuja baada ya kunyenyekea, maana yake kwenye mchakato wa kunyenyekea ni mchakato mgumu. Bwana asifiwe sana. Mchakato wa kunyenyekea ni mchakato mgumu. Bwana asifiwe. Amina, tuko pamoja. Nyosha mkono kama tuko pamoja. Tuko watu tunasinzia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Mchakato wa kunyenyekea ni mchakato, maana yake ni mgumu. Bwana asifiwe. Kuna wakati katika kunyenyekea watu watakuona wewe ni mjinga. Bwana asifiwe. Mungu atakwambia ufanye kitu fulani, ulimwengu wa dunia utakuona wewe umechanganyikiwa. Lakini wewe unaelewa kwa sababu unamtumikia Mungu unayemjua. Bwana asifiwe sana. Yako mambo Mungu anasema na maisha yako. Watu wengine wakiona anatekeleza na kuona wewe umeshachanganyikiwa. Walokole ni wamechanganyikiwa. Na ndio maana wakati mwingine watu wa dunia watuelewaga, wanasema walokole tumechanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo hawezi kuyaelewa. Sisi ndio tunaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mchakato wa kunyenyekea sio wa kawaida. Mchakato ni mchakato, una maumivu, kwa sababu kuna wakati utabidi utii katika mambo ambayo yanakuumiza mwenyewe, yanaumiza mwili wako. Kuna vitu inabidi uviache, kuna watu inabidi uwaache, kuna vitu inabidi utoe, kuna muda unabidi utoe, vinaumiza. Watu wataona huu unakuwa umechanganyikiwa, inakuwaje? Lakini unaelewa unachokifanya. Baada ya hapo utabaki kama ulivyo. Kupo kufanyeje? Kuinuliwa. Na Mungu atakuinua kwa wakati wake. Watu watakuelewa. Na kama huja kuinuliwa ndio utashangaa kwamba yule mtu ameibuka from nowhere. Hakuna mtu anayeibuka from nowhere. Yaani hakuna mtu anayetokea tu bila sababu maalum. Kila aliyetokea kuna maumivu aliyapitia, kuna gharama alitoa, kuna unyenyekevu alifanya. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kufanyeje? Kunyenyekea. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kunyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo hii tunasherehekea kufufuka kwa Yesu, lakini kufufuka kwa Yesu kulikuja baada ya yeye kunyenyekea na kutii mpaka kufa msalabani. Na ndio maana akafanyeje? Akafufuka. Yaani leo tunasherehekea kufufuka, lakini matokeo ya kufufuka kwa Yesu ni mchakato ambao ulimfanya yeye anyenyekee, atii mpaka akafa. Alikufa ndio maana alifufuka. Bwana asifiwe sana. Alikufa ndio maana akafanyeje? Akafufuka. Bwana asifiwe. Sasa ili Mungu atuinue, yako mambo kwenye maisha yetu inabidi yafe kwanza. Bwana asifiwe sana. Kuna kiburi fulani ili kife. Bwana asifiwe sana. Huo ni mchakato wa kufanyeje? Wa kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna wakati kuna kiburi fulani unacho cha uzima, Mungu anatoa maagizo fulani kwa sababu unampenda Mungu, unanyenyekea, unatii, kiburi ili kife. Na kwa kukubali kukifisha kile kiburi, maana yake unaibua kufanyeje? Kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukumbuke kwamba hakuna utukufu bila nini? Bila msalaba. Hakuna utukufu bila nini? Bila msalaba. Yesu alisema ukitaka kunifuata, twika msalaba wako. Aiwe semaje kauli? Ajikane, atwike msalaba wake afanyeje? Amfuate. Huu wote ni unyenyekevu. Mtu ambaye anakubali kujikana, kutwika msalaba wake na kumfuata Yesu, huo ni nini? Ni unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kuinuliwa bila kunyenyekeza kwa kushuka chini. Mtu yeyote aliyeinuliwa maana yake ni lazima alikuwa chini, alikubali kushuka chini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili uinuliwe lazima ufanyeje? Ushuke chini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nataka nisemeje? Cha muhimu, mtumishi wa Mungu, usikate tamaa kwenye msalaba wako uliokuwa nao. Mimi najua tuko duniani tunaishi, kila mmoja wetu ana msalaba wake anao hapa. Yamkini upo kwenye kipindi ambacho una kwenye mchakato wa unyenyekevu ule na wa utii. Bwana asifiwe sana. Kuna msalaba unaubeba, usikate tamaa kwenye msalaba wako uliokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inawezekana watu hawawezi kuelewa, lakini Mungu unayemtumikia na unayemtii anafanyeje? Anakuelewa. Nikutie moyo kwa hilo tu, usikate tamaa kwenye msalaba wako. Sijasema kwenye dhambi yako. Kuna mambo tu makini nayo. Unaweza ukahisi huko kwenye msalaba wako ni dhambi. Sijasema usikate tamaa kwenye dhambi yako, kwenye msalaba wako. Kuna tofauti ya dhambi na msalaba. Bwana asifiwe sana. Si kama uko kwenye dhambi, dimbwi la dhambi. Kama uko kwenye dimbwi la dhambi, mtumishi wa Mungu, mahali uko, maadamu uko mahali hapa unasikia sauti hii, hii ndio nafasi pekee ya kuja kumwambia Yesu, nataka na mimi nifufuke kama waliofufuka. Chukua mzigo wangu wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi nilikuwa natafakari kwamba aliposema njooni nyote msumbuko na mizigo. Sio mizigo yote ni dhambi.
Si ndio hivyo? Samahani mchungaji, mimi sijasoma chuo cha Biblia, kwa hiyo ila kwa ufahamu wangu mdogo ninaamini sio mizigo yote ni dhambi. Kuna mizigo ambayo ni dhambi, lakini kuna mizigo ni shida tu. Wote hao wanaitwa wenye dhambi na wenye mizigo ya matatizo. Unaweza kuwa unaumwa, sio dhambi, lakini unaumwa ni mzigo huo. Bwana sana. Unaweza kuwa una hela mfukoni, umekaukiwa hela mfukoni, una hela. Kwako ni mzigo. Sio kama una dhambi, umetenda Mungu dhambi ndio maana una hela. Hapana. Kwa sababu haimaanishi kwamba wale wenye hela ndio watakatifu sana, hapana. Bwana sana, ni mzigo, lakini iko mizigo ambayo ni nini? Ni dhambi. Bwana asifiwe. Iko mizigo ambayo ni nini? Ni dhambi. Wote hao Yesu anafanyeje? Anawaita, njooni nyinyi nyote msumbukwao na wenye kuteswa na nini? Na mizigo. Au amesema mizigo ya dhambi peke yake? Angemaliza mizigo ya dhambi, maana yake angewaondoa hao wenye mizigo mingine. Lakini mizigo yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa kwenye msalaba wako. Kuna utukufu mbele kama utavumilia kwa ushindi. Bwana asifiwe sana. Kuna utukufu mbele kama utavumilia kwa nini? Kwa ushindi. Utakata tamaa. Usikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Mchana wa leo natamani ushike hichi kimoja tu, uwe mnyenyekevu. Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana uliokuwa hodari. Yeye atakuinua kwa wakati wake. Kuinuliwa kupo, lakini tu kama utakubali kunyenyekea. Kunyenyekea sio kutia huruma. Kunyenyekea sio kuvaa vibaya. Kunyenyekea sio kuwa mchafu. Kunyenyekea sio kulia asubuhi mpaka jioni. Nimesema kunyenyekea hapa ni kukubali kushuka, kumkubali Yesu ahusike kwenye mambo yako yote, kutii maagizo ya Mungu hata kama yanakuumiza, hata kama huoni njia mbele, lakini kama una uhakika Mungu amesema, tii. Bwana asifiwe sana. Ufanyeje? Utii. Ufanyeje? Utii. Watumishi wa Mungu tuwe wa nini? Wanyenyekevu. Amina. Mungu awabariki sana.
Jamani, makofi mengi tena kwa ajili ya mhubiri wetu wa semina. Jamani, makofi mengi tena kwa ajili ya Yesu. Asante sana, Bwana akubariki sana kamanda kwa ajili ya somo zuri. Tumekumbuka kwa habari ya Pasaka, lakini msingi mkubwa ametujenga kwenye unyenyekevu, kwamba kama Yesu alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba, tuna nafasi.